Ya, namshukuru Mungu kwa kipindi cha leo, kwa kweli kimekuwa ni cha baraka sana.
Amen.
Ya yote ambayo ameongea askofu yamekuwa ni mambo ambayo yanajenga, na nilichopenda ni kwamba yanarudisha imani kwa Mungu na specifically kwa Kristo.
Amen. Amen.
Kwetu sisi Mungu ambaye tunamwamini kwamba ndio Mungu wa kweli, kama nilivyosema tokea Jumapili zilizopita kwamba hatumwabudu tu Mungu, lakini tunamwabudu Mungu specific, Mungu Yehova, na tunamwabudu, tunapata imani kwake kupitia mwanaye mpendwa Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ndiyo anayetupatia wokovu, yeye ndiyo anayetupatia uponyaji, yeye ndiyo anayetupatia kudumu katika haya yote. Na labda tu niseme kwamba Jumapili iliyopita tulizungumza kidogo kuhusu hofu, kwamba hofu isitawale katika mioyo ya wale ambao wanamwamini Kristo.
Yes.
Katika huu ulimwengu, sawa, tuna ile imani, tunaamini kwamba sisi hatutaumwa, hatutapata matatizo, na labda familia zetu hazitapata matatizo, na watu wa makanisani kwetu hawatapata matatizo. Lakini kuna ile vile vile kwamba hata ikitokea kwamba kuna tatizo limetokea, bado imani yetu kwa Mungu hatutaweza kuiondoa.
Yes. True.
Hatumwamini tu Mungu kwa sababu things are okay, kwamba mambo tu yamenyooka ndio maana tunamwamini Mungu. Imani yetu kwa Mungu ni even when things go bad.
Amen.
Ni kama wale waliomwambia mfalme kwamba sisi hatuwezi kukusujudia wewe kwa sababu Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na tanuri lako la moto, na hata asipotuokoa bado hatutakupigia magoti.
Yes.
Kuna namna fulani ambavyo kuna vitu vinakuja. Hata mitume walioishi baada ya Yesu walimtegemea Mungu kabisa kama Mungu atawalinda, atawaepusha na maafa yote, atawaepusha na shida zote, atawaepusha na matatizo, labda atawaepusha na majeshi ya Warumi na watu wabaya wanaotaka kuwaua. Waliweka imani yao kwa Mungu katika namna kama hiyo. Lakini kuna mara nyingine ilitokea kwamba Mungu aliruhusu wakamatwe. Kuna kipindi Petro alikamatwa, Mungu akamfungulia kutoka jela. Watu walinzi wamelala, milango ikafunguka, huyo akatembea akatoka. Kuna kipindi Paulo gereza likatikiswa, milango ikafunguka, lakini yeye hakutoka nje, akamwambia askari usijidhuru, sisi bado tupo ndani. There were times ambapo Mungu aliingia to the rescue kwa sababu alikuwa ana kusudi fulani bado Petro hajatimiza.
Amen.
Alikuwa na kusudi fulani bado Paulo hajatimiza. Kwa hiyo Mungu aliingilia kati kuwa rescue for his own purposes.
Hallelujah.
Lakini Mungu tunapokuwa tumetimiza kusudi, yale yote ambayo kwa hayo ulizaliwa umekwisha kuyafanya. Zile roho ulizotakiwa kuzigusa umekwisha kuzigusa. All the things ambavyo Mungu alikuita uvifanye umekwisha kuvifanya. Mungu akaruhusu wakamkamata Paulo wakamkata kichwa. Akaruhusu wakamkamata Petro wakamsulubisha kichwa chini miguu juu. Aliruhusu kwa sababu it was time.
Yes.
Kwa hiyo mara nyingine sisi tunasema kwamba tuko duniani tutafanya makusudi ya Mungu. Kama kusudi langu ni kumtukuza Mungu kwa kuimba duniani, nitaimba. Kama ni kuhubiri injili ya kweli ya Kristo, nitahubiri injili ya kweli ya Kristo. But when that assignment is over, it's up to God.
Amen.
Na Mungu, ngoja nikwambie, katika historia, niwe tu mkweli kwa Wakristo, katika historia tokea Yesu amekufa mpaka leo, God doesn't care how you die, he cares how you live.
Hey, that's so deep. I say that is so deep.
Mungu hajali kabisa unakufa vipi, anajali kwamba unaishi vipi na ameukamua utukufu kiasi gani kutoka katika maisha yako.
Hiyo sana.
Na mara nyingine ule utukufu una involve kwenda jela kwa miaka kadhaa kwa ajili ya ushuhuda wa jina lake. Mara nyingine ule utukufu una involve kufa, kuteseka katika mwili, watu kukukana na vitu vya namna fulani, mradi kazi ya Mungu inatimia, mradi kazi ya Mungu inafanyika. Baada ya hapo anakuritaya katika namna yoyote ambayo yeye anachagua. Kanaweza kawa kambu kadogo, unaweza ukawa uzee, anaweza kawa bakteria, anaweza akawa virus. Ndio maana ninachosema kwa muhimu kwa mtu Mkristo, kwa mtu ambaye anamjua Mungu, there's no fear. Anasema there's no fear in love. Hakuna hofu katika upendo wa Mungu. Hakuna hofu kabisa. Yaani unaishi ukiwa unaenjoy maisha, kwamba Mungu akiamua nikutane naye katika namna fulani, basi ameamua nikutane naye katika namna hiyo, ila nataka ninapokutana naye niwe duniani nilimpa utukufu. Ndio maana ni muhimu sana alichozungumza askofu hapa kwamba watu kutubu, kumfahamu Mungu, kumjua huyu Yesu.
Hallelujah.
That's more important kuliko corona. Corona ipo tu. Alafu sasa hivi Wakristo tusichukuliwe sana na mawazo ya corona, kwa sababu kama nilivyosema last time, ipo common flu.
Na mpaka leo hii mafua ya kawaida kwa mwaka yanaua watu wengi kuliko korona ambavyo inaweza ikafanya.
Yeah, no, yeah.
Kuna malaria, kuna kolera, kuna hivyo vitu. Kwa nini tuna imani sana kwenye korona lakini hatuna imani sana kwenye kolera? Kwa nini tumekuwa na imani sana kwenye hiyo lakini hatuna imani sana kwenye kansa? Haya magonjwa yote yapo, magonjwa yote kwenye ulimwengu wa roho yapo kwenye classification moja. Na hakuna jina ambalo tumepewa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hivyo uwe na imani katika yote unayoyapitia, katika yote unayoyaona, katika yote ambayo yako katika huu ulimwengu, whether ni ugonjwa, whether ni umaskini, whether ni mambo ya kichawi na vitu vya namna fulani, jina ambalo tumepewa kuweza kuokolewa kwalo ni jina moja tu. Kwa hiyo hofu haiwezi kuwa na nafasi ndani ya maisha yako, haiwezi kabisa kuwa na nafasi. Siwezi nikasimama hapa nikakwambia kwamba haitakuja utokee uumwe. Siwezi nikafanya hivyo, kwa sababu hata Paulo mwenyewe anazungumza, anasema jamani, nilivyokuwa ninaumwa mlitamani mng'oe macho yenu mnipatie, mlinitreat kama malaika.
Maskini.
Alikuwa ana matatizo katika macho. Timoteo mwanaye katika imani anamwambia kwamba Timoteo, kwa ajili ya hilo tumbo lako linalokusumbua mara kwa mara, hebu tumia na wine kidogo, tumia na mvinyo kidogo. Hakumwambia hapana bwana Timoteo, nimekulea kuwa mtume, hebu kemea hiyo kwa jina la Yesu iondoke. No, alimpa natural remedy, alimpa tiba ambayo ni asili kabisa, ya kawaida kabisa, alcohol. Tumia hiyo, itakusaidia katika ulcers, katika namna kama hiyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata katika utumishi wa mitume waliokuwepo, maladies zilikuwepo, maradhi yalikuwepo, walideal nayo katika ule wakati ambayo Mungu amewapatia. But the most important thing walichokuwa nacho, they never allowed fear to get a grip of their hearts.
Amen.
Hawakuruhusu hata siku moja hofu ikamate mioyo yao, iwakalishe, iwaweke chini.
Mioyo yao.
Mtumishi tumbo linamuuma, anagonga waini, anaenda anasimama madhabahuni, anakwenda kuhubiri Yesu anayeponya.
Hallelujah.
Kulikuwa kuna kitu cha ajabu sana kinatokea. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo sisi lazima tuweze kuwa careful kwamba tusijipeleke mbele sana ambako Mungu hayupo. Tukae hapa ambapo Mungu yupo.
Hallelujah.
Mungu amesema tumtumaini yeye. Katika uzima tunamtumaini yeye. Katika magonjwa tunamtumaini yeye. Katika mauti tunamtumaini yeye.
Tunamtumaini yeye.
Katika kila namna tumaini letu ni sisi ni Yesu Kristo. Anasema kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, wanapenda kuunukuu, nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Kila mmoja inabidi awe na that strong mentality, uwe na akili ya kama gaidi wa gaidi fulani wa kiroho, kwamba hata nikifa nitatawala tena. Haya ninayoyaacha duniani, ninayokwenda kuyakuta kule ni better kuliko yale ambayo ninayaacha hapa. Lakini niwape imani katika namna kama hii kwa wote mnaonisikiliza, wanasiasa na msio wanasiasa, watu wa dini na msio watu wa dini, jawabu peke yake kwa ajili ya maisha yako ni Yesu tu.
Amen.
Na hapa sikugarantii kwamba ukiokoka hutakufa. Hapana, waliokoka wengi wameshakufa. Tutakuwa waongo tukisema ukiokoka hutakufa.
Oh yes.
Ila ukiokoka unakuwa umeahidiwa uzima usioharibika. Nimalize kwa kusema hivi, Yesu alisema hivi, alisema mimi ni ufufuo na uzima, aniaminie mimi hatakufa, na hata akifa ataishi tena.
Bali. Mareko sipa.
Ndicho alichosema. I am the resurrection and the life. He that believes in me shall never die. And he that lives and believes in me, though he were dead, yet shall he live.
Mateklama.
Yeye anayeishi na kuniamini mimi, hata atapokufa ataishi tena.
Ataishi.
Tumaini letu sisi lipo kwenye ufufuo. Tumaini letu sisi halipo kwenye maisha haya ya kutembea Kariakoo na Manzese. Humu hakuna tumaini. Tumaini letu sisi liko tutaishi tena. Tutaishi tena. Tutaishi na Mungu milele. Mtu ambaye yuko tayari kufa na kuishi milele, hofu haiwezi kumkamata. Hofu itakukamatia wapi? Unaishi milele.
Hallelujah.
Utaishi milele, hofu itakukamatia wapi? Kwa hiyo msikilizaji wangu, kwa wale ambao unamwamini Yesu, hebu kamata hilo tumaini. Na kwa wale ambao humwamini Yesu, muda ulionao ndio sasa. Ndio maana unaisikia sauti yangu, ndio maana unaniangalia kwenye runinga, kwamba Yesu Kristo anataka umwamini. Yesu anataka kukuweka kwenye himaya yake. Akikuweka kwenye himaya yake, it does not matter whether you live or die.
Wow.
Mungu awatie nguvu, Mungu awape imani katika mwanaye mpendwa Yesu Kristo, ili muweze kuishi milele yale maisha yasiyo na kikomo, yale maisha yenye faida endelevu nje ya ulimwengu huu wa sasa, wenye hofu, wenye jasho, wenye gravity, wenye magonjwa na vitu vingine.
Hallelujah.
Mungu awatie moyo katika kumwamini mwanaye na awalete katika himaya ya mwana wa pendo lake.
Mungu awabariki sana.
Amen. Anaitwa Apostle Daniel Musokwa. Tunakuletea ibada nyumbani kwako.